Wananchi wangapi wanaojisikia kama mimi? Kama mimi najisikia hivi na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni kiongozi, wengine wanajisikiaje? Hili jambo ni very humiliating, halifai kabisa hata kusikiwa, hata kutajwa, hasa unapoona aina ya mtu mwenyewe. Aina ya mtu Lissu ni resource kwa nchi.
Leo ninarudi kwenu nikiwa na zambarau. Wakati nawaaga hapa kama wiki tatu au mwezi mmoja uliopita, nikawaambia kwamba nakwenda Dodoma. Niondoka nimevaa kijani. Leo nimerudi nimevaa zambarau.
Mimi mwenzenu nimefikia uamuzi wa kusema nijitoe mhanga kusimama miongoni mwenu na kusema kuna mambo hayako sawa, yako vibaya, tuyarekebishe kwa ustawi wa chama chetu. Chama hiki cha Mapinduzi kinapokuwa imara na madhubuti ni baraka kwa nchi yetu ya Tanzania.
Katika historia ya siasa za Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM kimebaki kuwa muhimili mkuu wa mamlaka kwa zaidi ya miongo minne. Ingawa chama hiki kinajinasibu kuwa nguzo ya amani, umoja na maendeleo, kumekuwepo na maswali ya msingi kuhusu hatima ya watu wenye maadili mema ndani ya mfumo wake wa kiuongozi. Mara kwa mara tumeshuhudia viongozi au wanachama waliodumu katika misingi ya uadilifu wakisukumwa pembeni, wakikandamizwa au kushindwa kabisa kustawi kisiasa. Je, ni mfumo gani unaotengeneza mazingira haya yasiyowakaribisha watu waadilifu? Je, ni makosa ya mtu mmoja mmoja au ni ishara ya mfumo wenyewe kuathiriwa na siasa za upendeleo, network za kifisadi na uteuzi usiozingatia maadili? Makala haya leo yatachunguza hali hii kwa kina, ikitathmini muktadha wa kisiasa, kijamii na kiutawala, ili kuelewa kwa nini maadili yanaonekana kuwa mzigo badala ya hazina ndani ya CCM.
Nimekihama Chama cha Mapinduzi na nataka nije kabisa kuambia kwamba nimekihama Chama cha Mapinduzi kwa sababu chama hiki kimepoteza msingi wake. Chama hiki kimepoteza uelekeo. Chama hiki kina watu ambao si waumini wa waasisi waanzilishi wa chama hicho, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Abedi Sheikh Amani Karume.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1977 kupitia muungano wa TANU na ASP, Chama cha Mapinduzi CCM kimeendelea kuwa muhimili wa siasa na utawala nchini Tanzania. Pamoja na mafanikio kadhaa katika kuhimiza mshikamano wa kitaifa na maendeleo ya kijamii, kumekuwepo na malalamiko kutoka kwa wanachama, wachambuzi wa siasa na wananchi kwa ujumla kuwa watu wenye maadili, uadilifu na misimamo ya kizalendo mara nyingi hawapati nafasi ya kushiriki kamilifu katika uongozi ndani ya chama hicho. Malalamiko hayo yanachochea haja ya kutathmini hali hiyo kwa jicho la kitaaluma ili kubaini chanzo na athari zake kwa ustawi wa taasisi za kisiasa na maendeleo ya taifa.
Ninaona mbele ugumu wa kuitawala nchi iliyogawanyika kutokana na makovu ya uchaguzi. Ninaona kwa macho yangu, naona mbele ugumu wa kuitawala nchi kwa migawanyiko iliyotokana na makovu ya uchaguzi. Lakini pia ninaona maisha baada ya uchaguzi. Maisha baada ya uchaguzi, baada ya Mama Samia kumaliza uongozi wake madarakani, kama atakuwa amemaliza, maisha yatakuwaje akimaliza au wakati akiwa kiongozi? Lakini pia mzigo ambavyo vyombo vya usalama vitakuwa nao ikiwa tutaingia katika uchaguzi na kuna baadhi ya makundi yako kama yalivyo leo, vyombo vya usalama vitakuwa na mzigo gani na consequences zake kwenye usalama wa nchi. Na jingine, janga la CCM kupuuzia kelele za wananchi na kuendelea na uchaguzi Huku makundi machache yakiwa yanalalamika. Je, makundi haya wataenda kutupigia kura? General, nataka kuzungumza ili kusudi unielewe ushauri wangu kwa wenye dhamana ya kuongoza, na hii ni jambo la muhimu sana.
Mosi, siasa za kupendeleana na mtandao wa madaraka. Katika vyama vya kisiasa vya muda mrefu kama CCM, uongozi mara nyingi hujengwa juu ya misingi ya uaminifu wa kisiasa, yani political loyalty, badala ya sifa binafsi au maadili ya mtu. Hali hii hujenga mtandao wa kiuongozi au viongozi wanaolindana ambao huathiri uwezo wa watu wapya hata wenye sifa nzuri kuingia au kupanda ngazi katika chama. Wema na uadilifu wa mtu huonekana kama tishio kwa maslahi ya makundi yaliyoko madarakani.
Walikataa dhuluma, walikataa upendeleo, walikataa rushwa, walikataa ufisadi, walikataza uonevu. Leo chama hiki kimekuwa chama cha waonevu, chama cha dhuluma. Wananchi wanadhulumiwa usiku na mchana. Wananchi wao na viongozi wao wanapojitokeza kuwapigania wanafukuzwa. Leo kijana wenu nimefukuzwa ubunge, nimefukuzwa ubunge, nimefukuzwa ubunge kwa sababu ya kuwapigania Wanakisesa, kwa sababu ya kuwapigania Watanzania. Ndio maana nimefukuzwa ubunge. Leo hii nimeenguliwa kugombea ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika bunge hilo kuna viongozi wakubwa kabisa wamechagua wakwe zao, wakulima, watoto hao wakapata nafasi. Akina Mpina, watoto wa masikini ambaye baba yake hata cheo kikubwa tu cha udiwani hakufikia, aliishia umwenyekiti wa kijiji, fukuzwa bungeni. Kuna mawaziri watatu wameshinda kura za maoni wao na wake zao. Akina Mpina waondoke bungeni, wapeleke wake zao. Sisi tuendelee kushangilia tu CCM, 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 tuendelee kushangilia. Kuna viongozi humo wameenda kuteua watoto wao, wameenda kuteua wadogo zao, wengine wagombea pekee. Watoto wa masikini tuondolewe humo kwenye hilo bunge. Lakini tunaondolewa kwenye hilo bunge kwa sababu ya kuwafilia nyinyi. Wanajua wizi wa ovyo unaoendelea humo bungeni, Mpina hawezi kuvumilia. Wanajua manyanyaso ambayo wanayoyaendeleza kuyafanya. Wanajua Mpina akiwepo bungeni hatuwezi kuendelea kuiba. Wanajua walivyojipanga kuuza rasilimali za nchi hii. Wanajua Mpina hatakubali.
Pili, hali ya uchumi na siasa za fedha. Uchaguzi wa ndani na wa kitaifa mara nyingi huambatana na gharama kubwa. Kampeni zinahitaji rasilimali nyingi, hali inayowapa fursa wale wenye uwezo wa kifedha kuliko watu waadilifu ambao hawajihusishi na vitendo vya kifisadi. Watu wema wanaweza kuwa na mapenzi ya dhati kwa taifa na kwa chama pia, lakini wakakosa njia za kifedha za kujijenga kisiasa, hivyo kukosa nafasi ya kuonekana na kusikika.
Sasa inapotokea vipindi kama hivi vya uchaguzi, watu wanatafuta kura, ni vizuri kukumbushana hivi, kwa sababu tuna vyama na tuna viongozi, na hii si hapa tu wazee, msije mkadhani hapa tu, kwingi tu.
Duniani.
A future leader could be born with natural leadership traits, yet even divinely bestowed qualities of leadership need nurturing and enhancement to make them relevant to contemporary challenges.
Tatu, udhaifu katika mchakato wa uteuzi. Mifumo ya uteuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi mara nyingi imekosolewa kwa kukosa uwazi na kushindwa kuzingatia kura za maoni za wanachama wa kawaida. Viongozi wenye maadili lakini wasiokuwa sehemu ya mtandao wa juu wa chama hupitiliziwa au hupelekwa pembeni kabisa katika uteuzi, hata wanapokubalika miongoni mwa wanachama wa kawaida. Hali hii huweka kizingiti kwa uongozi unaojitokeza kutoka kwa wananchi wenyewe.
Mara mnaletewa mizani mibovu inaiba kilo 20 kwa furushi la kilo 100. Mnaletewa makato ya zaidi ya shilingi 800 kwa furushi moja, kwa kilo moja. Meatu oye! Kisesa oye! Yaani ilikuwa hivi, yaani mimi Mpina niende kwenye bunge linaloenda kuhalalisha wananchi wangu hawa masikini wanaolima kwa shida, mara mvua hamna, mara wadudu, alafu wakimaliza kulima wanaenda kuibiwa. Anakuja rais, anakuja na waziri wake. Kisesa oye! Anakuja rais, anakuja na waziri wake kuja kunishambulia kwa sababu natetea wakulima wa pamba. Butaba Mpina.
Nne, hofu ya mabadiliko na msuguano. Watu waadilifu hujulikana kwa kuwa na misimamo ya dhati, uwazi na kutokubali kupindisha maadili kwa ajili ya kulinda nafasi zao za kisiasa. Hii mara nyingi husababisha migongano na viongozi walioko madarakani wanaoendekeza siasa za kimaslahi binafsi au maslahi ya vikundi. Wema wao hugeuzwa kuwa hatari na hivyo hukosa uungwaji mkono wa kimfumo.
Chama hiki cha Mapinduzi kinapokuwa dhoofu, legelege na wajanja wachache, mimi nawaita wahuni, wanapokuwa wanakuwa wamekipiga kopi, shughuli zote zinafanyika nje ya chama na kimedhoofika, kinakuwa laana kwa nchi yetu. Mimi najua wanachama wa kawaida wa CCM hawakubaliani chama chetu kinapodhoofishwa makusudi kwa maslahi ya watu wachache wasioipenda nchi yetu na wanaotenda kwa maslahi yao binafsi. Mimi niendelee kutoa rai kwa viongozi wetu kuanzia mwenyekiti wa CCM. Nafahamu mazungumzo yangu yamemlenga yeye na ni kwa sababu yeye ndio mkuu wetu, ndio maana hata kwa Mungu mambo yetu yote tunamlenga yeye. Kwa mwenyekiti anayo turufu ya kuturekebishia chama chetu na ni uamuzi. Hautaki miaka, hautaki miezi, hautaki wiki. Mimi nilikuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, ninajua tunaweza tukaamka leo, kesho ukaitwa mkutano wa kamati kuu, kesho hiyo hiyo tukaita halmashauri kuu, na baada ya siku 5 tukaitisha mkutano mkuu.
Makala haya yameonyesha kuwa ukosefu wa nafasi kwa watu wema ndani ya Chama cha Mapinduzi unatokana na mchanganyiko wa sababu za kisiasa, kijamii na kiuchumi. Mfumo wa kisiasa unaoegemea kwenye upendeleo, siasa za kifedha na uteuzi usiozingatia misingi ya haki umekuwa kikwazo kikubwa kwa watu waadilifu kuingia au kustawi ndani ya chama. Ili kujenga chama madhubuti chenye uwezo wa kuongoza kwa haki na maadili, kunahitajika mageuzi ya ndani yanayojikita katika demokrasia ya kweli, usawa wa nafasi na kuthamini maadili ya uongozi bora.
Chama cha Mapinduzi, chama changu, msiingie kwenye uchaguzi bila kufanya damage control. Narudia tena, chama changu, Chama cha Mapinduzi, msiingie kwenye uchaguzi bila kucontrol haya maumivu yaliyotokea. Maumivu gani nimeyasema huko mbele? Katibu wa Kanisa Katoliki kapigwa, hatujui kama baba askofu wako salama. Mababa askofu wa Kanisa Katoliki wametangaza maombi ya siku moja, nafikiri tarehe 23 mwezi wa 8, lakini kwenye jimbo la Dar es Salaam ninaona wanaanza leo tarehe 15. Wanaanza novena, wanaomba. Katoliki yote Tanzania tarehe 23 wanaomba. Wanaombea nini? Haki na amani. Indicators, fanya control, damage control. Makanisa yamefungwa, waumini wanapiga kelele, unataka kuingia kwenye uchaguzi, utapigiwa kura na nani? Halafu kuna wengine wanakuambia oya, unakubalika, unaupiga mwingi. Hey, chama kitakachopuuza mawazo ya wananchi kitalia kilio ambacho hakitapata mtu wa kukipangusa machozi.
Kwa hiyo CCM ifanye tathmini ya kimfumo kuhusu mchakato wa uteuzi wa viongozi wake, lakini pia vyombo vya ndani vya maadili kama kamati ya maadili ya chama vihimizwe kuwa huru na kusimamia kwa haki. Haitoshi tu kuishia hapo, lakini elimu ya uraia ndani ya chama ihamasishe maadili, sio utii wa kisiasa pekee. Ukiangazia kwa sasa, watu ni watii wa kisiasa pekee, lakini maadili yamekuwa hayapo kabisa. Mfumo wa kisiasa wa ndani uboreshwe ili kupunguza siasa za fedha na kutoa fursa kwa watu waadilifu kuwania nafasi za uongozi.
Sulemani alisema hivi kwenye Mithali 29 mstari wa kwanza, aonywae mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Narudia tena, Suleimani mtu mwenye hekima aliyewahi kuishi anasema, aonywae mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa.